Muunga mkono mpaka akakuwa prime minister? Si nimeunga mkono Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais?
Mundu ekalaa kuu nyumba
Ati saa hizi wanasema ati hawawezi kuniunga mkono kwa sababu baba yangu hajulikani.
ndikana Aikaliwa
Sasa
Nyumba nangia munyonena nau
kwani siku ile mimi nilikuwa nawaunga mkono, baba yangu alikuwa anajulikana? Ndio nikasema wacha niende nitafute wale baba zao pia hawajulikani, tuungane ndio tuunde serikali ya watu ambao wanaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
munyonena nau. Ni kawaida. Ni kawaida lakini munduume no ula umwete munduume
Sijui kama tunaelewana. Ndio tumalize hii kiburi na madharau ya watu wachache. Wajue Kenya si yao. Kenya ni ya Wakenya milioni 50, na kila Mkenya ako na nafasi ya kuwa kita fulani katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Watu wa Taita Taveta tunaelewana?
Waema wakyumwa tukone moni.
Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, safari hii tusiletewe siasa ya ukabila, tusiletewe siasa ya kugawanya watu.
No uni.
Ya muhimu leo ni tunataka kila mwananchi awe anajivunia kuwa Mkenya, sio wengine wanavumilia na wengine wanajivunia.
Nukondiie ngali tu nakwata musara ndiikala ndi surprise na chop. Nukwinuka
Ndio mimi nawauliza, tumesema vile vile katika hii uchaguzi tunataka kuamua ya kwamba sisi tumependekeza ya kwamba kabla ya hii Disemba tutaweka bima ya afya ambayo itamfanya kila Mkenya awe na bima ya afya.
kwa ndiinuka vaa tene yu. Kwa ndiume tuendete na town. Nikiwa mbikite kiia.
Utaenda hospitalini utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote.
Lakini kotutete mundu enukite saa 10 na 26.
Hii Disemba hii, sio Disemba mwaka ujao, Disemba mwaka huu.
Munduume enukite saa 10 na 26. Tukavike plotini wa mbee.
Nyinyi mnanielewa?
Nje nditikila.
Kwa sababu watu wengi wanajaribu kwenda hospitalini, hata wengine wanachelewa kwa sababu hawajui watalipa na nini. Wengi wameuza mali yao, wengi wameuza mifugo yao ili kulipia gharama ya hospitali.
Kai winthaa wi mulau.
Tumesema kuanzia Disemba mwaka huu hakuna mtu
No last tu.
Ruto ako Taita.
tena atalipa bili ya hospitali.
Ako Taita sahi.
Bili ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo
Hiyo ni online.
Live.
kila Mkenya atakuwa nayo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, mkubali tuunde hii serikali mwaka huu. Mko tayari? Mko tayari?
Unadanganya watu hapa.
Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Sawa tukona.
Harambee!
Twonana uni na walea.
Harambee! Harambee!
Ngona message isu ya tene.
Harambee! Jameni, mtatupatia huyu Mrutu awe gavana wetu jameni,
Ngoka story yaku
na huyu mrembo wetu Janet awe deputy governor wetu wa Taita Taveta.
Na ninthaa na account ya masivili ala maku.
Eh? Si huyu Mrutu ni mchapakazi? Si kazi yake inaonekana?
Sawa.
Si wengine ni makelele matupu? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mama Haika Mizighi, huyu mrembo wenu huyu, eh? Mtamsaidia awe mama county, eh? Na mtatupatia mjumbe hapa wa Kenya Kwanza, mtatupatia mjumbe wa Kenya Kwanza hapa kwenu. Anaitwa nani? Anaitwa Mgoda. Ako wapi huyo Mgoda nione? Ako hapa? Haya, na mtatupatia huyu jamaa MCA. Wapi nduru ya huyu MCA wetu? Huyu MCA anatosha ama hatoshi? Eh? Huyu jamaa anaitwa Mgoro, mnamjua? Tafadhali mtanipatia huyu awe MCA wa hapa. Tatembea na yeye, nimshike mkono, ya nilete hapa nifanye kazi ya hapa Sagala. Hebu nione mambo ya Mgoro hapa, nione mambo ya Mgoro. Tunaelewana? Na huyu jamaa mbunge anaitwa Albanas Mule wa UDA. Wapi Albanas? Wapi makofi ya Albanas? Very good bwana Albanas. Okay, Albanas.
Sasa watu wa hapa Sagala, si tumekubaliana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Sasa mimi niko na maswali mawili kwenu, mtanisaidia kujibu maswali mawili peke yake. Swali ya kwanza, mumesema mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tumekubaliana uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange mambo ya biashara yenu kutoka chini, na tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Hebu nione wana wanasema uchumi. Very good. Haya, jambo ya pili, swali ya pili, mimi nawauliza, hii uchumi tumekuwa tukipanga na juu, si ndio? Wewe mtu ya tarumbeta, ngojea. Sawa. Sawa. So tumekuwa tukipanga na juu, si ndio? Kampuni inajulikana, wadosi wanajulikana, kampuni kubwa, ati baadaye ndio mtapata huku chini.
Hakuna watu hapa, hata hakuna watu.
Lakini tumengojea miaka 50, wale
Mtu ana watu.
wa juu haijafika huku chini. Mnataka tuendelee tupange na juu, amjui itafika chini huku lini, mngojee? Ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Mnasema tubadilishe tuanze na chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, biashara yenu kwanza hapa chini, ya mama mboga, boda boda na wale wa chini, na pia tupange mambo ya kilimo, tuondoe aibu ya njaa kwanza, alafu tupande pamoja, tuanze chini alafu tupande pamoja, yaani bottom alafu bottom, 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 bottom. Mimi naona nyinyi mnajua bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Sasa ya mwisho, wewe mtu ya tarumbeta. Sasa wewe tarumbeta, nilisoma kwa Biblia itapigwa siku tutaenda mbinguni. Sasa wewe, kwani tunaenda mbinguni leo? Ama nyinyi Sagala mlikuwa na mpango? Kuna mpango ya kwenda mbinguni huku kwenu? Wewe nani, wacha kutuharakisha. Bado hatuendi mbinguni, bado tuko area. Wewe ngojea. Ama namna gani watu wa Sagala? Tumeelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua mashindano ni kati yangu na ule mzee wa kitendawili, ule wa risasi moja ama mimi nauliza nyinyi kwa maoni yenu, sawa?
Mzee wa kitendawili.
Kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Ni ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, si ndio? Mimi nikiwa deputy president, si tumejenga barabara kutoka Mwatate mpaka kule Taveta? Ni kweli ama si kweli? Si tumeweka equipment yenu kwa hospitali yenu ya milioni 400 hapa? Si tumewaunganishia stima? Mulikuwa na watu 13,000, saa hizi tumefikisha watu 80,000.